Uhali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa, chaneli ya Ngomelo Media. Leo Ngomelo Media imepita na kupita huku na kule, imekutana na msanii. Jina lake nani? Msanii wa nini? Twende tukamsikilize yeye mwenyewe. Habari ya leo ndugu yangu?
Safi sana kaka, habari vipi?
Bwana nzuri. Naona upo katika maeneo haya ya kujidai.
Nipo nimekuja na nashukuru kukutana nawe pia.
Naam, unaweza kuwaambia watazamaji jina lako nani na wewe ni msanii wa nini? Maana sanaa zipo nyingi.
Okay. Mimi naitwa Haji Omari, lakini jina maarufu kidogo kama Mtabiri Shuza, ni msanii wa Bongo Movie. Nafanya sinema na tamthilia.
Aha. Ndugu mpenzi mtazamaji, nafikiri umepata kitu leo. Kumbe tupo na msanii wa Bongo Movie, Bwana Mtabiri Shuza. Mtabiri Shuza, hebu tuambie, ushafanya sinema ngapi katika tasnia hii ya sanaa?
Sinema nilizofanya kaka ni nyingi sana.
Ndio.
Ni nyingi sana na nyingi zinaonekana. Ya, kuna sinema ambazo zinaonekana DSTV, lakini pia vile vile kuna zinazoonekana Azam TV. Lakini pia vile vile kuna sinema ambazo zinaonekana YouTube kupitia channel yangu mimi mwenyewe.
Aha, chaneli yako inaitwaje na sinema ipi ambayo imeonekana DSTV, Azam TV na kuna chaneli yako?
Sinema zilizoruka Azam TV, DSTV, pia Star Swahili kule ni nyingi. Yaani nasema ni sinema nyingi. Lakini sinema ambayo kidogo ilinipa nafasi na kunitambulisha ni series ya Sanamu ya Sopanga.
Ndio. Aha.
Na hilo na humo ndo lilikotokea hilo jina la Mtabiri Shuza. Hapo ndo lilipoanzia. Ni series ambayo ilisimamiwa na director wa zamani sana kitambo, na huwaga namshukuru sana, namuita babangu katika game. Anaitwa Musa Banzi.
Aha.
Yes, Sanamu ya Sopanga, na ile ndio ambayo ilinitambulisha mimi.
Umesema zipo zilizokwenda YouTube.
Yes.
Inaitwaje channel yako ya YouTube na sinema ipi ambazo zimepanda huko YouTube?
YouTube pia kuna sinema nyingi kama nilivyosema, lakini hii ni channel ya kwangu mimi, mmiliki ni mimi mwenyewe. Ukiandika Mtabiri Shuza TV basi utaenda utakutana na sinema ambazo mimi nimezifanya kwa mkono wangu na chini ya usimamizi. Ya, pia vile vile ni channel ambayo na control mimi mwenyewe.
Okay.
Mule ndani utakutana na sinema inaitwa Kitambulisho, lakini pia vile vile utakutana na sinema inaitwa Sakatobe, lakini utakutana na sinema inaitwa Wivu Kidonda. Yote ni sinema ambazo nimefanya nikishirikiana na baadhi ya kampuni na tukaweza kufanikisha hizo sinema.
Katika sinema ambazo umezitaja Sakatobe na zinginezo, ipi ambayo wewe unaiona inakuvutia zaidi katika hizi tatu ambazo umezitaja hapa?
Kiukweli mimi naona zote zinanivutia kwa sababu nimefanya
Ndio.
na watu wamepokea kama zilivyopokewa. Kwa hiyo mimi binafsi navutiwa na zote kwa sababu ni kazi zangu na naamini nimefanya vizuri.
Unawaambia nini wapenzi watazamaji na hasa mashabiki wako wanaokufuatilia YouTube na sehemu zinginezo?
Mimi napenda tu kuambia nawapenda sana na nashukuru kwa support yao. Kwa wale ambao walo subscribe katika akaunti yangu YouTube, lakini pia vile vile nawapenda wale ambao wananiangalia kupitia sinema zile ambazo nilizofanya zinazoonekana kwenye media. Mimi nashukuru sana na nasema nawapenda. Ninachowaambia zaidi wale ambao walikuwa bado hawajatembelea channel yangu, basi waende wakatembelee leo hii ili waweze kusubscribe na waendelee kunipa support kama walivyokuwa wanipa support katika media, kwa wanaponiangalia na kunipigia simu, Shuza tumeona umefanya, basi waje upande huu kwa sababu nimehamia upande huu sasa. Ingawaje kule nao pia tunafanya kazi, lakini upande huu ndo muda mwingi sana nipo kwa YouTube.
Kipindi cha nyuma sanaa ilikuwa iko juu, Mara baada ya marehemu Steve Kanumba kufariki, kama gemu la sanaa limerudi chini, wewe unasemaje kuhusu hilo?
Brother, ni kweli unalolisema lipo linazungumzwa sana, lakini kwa upande wangu mimi naamini hiyo ni mitazamo, sio upande wangu kiukweli, kwamba wanaosema Steven Charles Kanumba ameondoka na sanaa au ameondoka na Bongo Movie ni wale ambao hawapo katika tasnia, yani ni mashabiki.
Ndio. Ndio.
Lakini alikuwa katika tasnia, wengi hatuamini katika hilo. Kwa nini nasema hivyo?
Ndio.
Unajua, maono ya mtazamaji tofauti na maono ya mtendaji.
Ndio.
Mtendaji mimi najua madhaifu yako wapi, lakini mtazamaji yeye hajui madhaifu yako wapi kwa sababu ana mapenzi. Wanaosema vile kwa sababu tu alikuwa na mapenzi na yule jamaa. Na muappreciate, amefanya kitu kikubwa sana.
Ndio.
Amefanya kitu kikubwa na alivyokuwa anafanya mpaka ametokea hatua ya kupendwa kiasi hicho mpaka watu wanaamini kwamba kaondoka nao, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kujitoa sana. Ni mtu wa kuthubutu.
Ndio.
Mtu ambaye alikuwa anatamani aendelee kusonga mbele. Baada alivyoondoka yeye, akutokea mtu wa hivyo. Ndio maana wakasema soko ameondoka na no Bongo Movie ameondoka nayo Kanumba. Lakini watu tunafanya mpaka kesho. Kuna watu wametoka pakati kabla ya Kanumba kashakufa kaja wakatoka. Kuna dogo anaitwa CRAMA VEVO, kama unamjua vizuri.
Ndio, ndio.
CRAMA VEVO katoka Kanumba tayari kashaondoka.
Okay.
Tunasemaje kama aliondoka na soko bwana Kanumba? Huyu angetoka vipi? Manake Bongo Movie ipo. Bongo Movie ipo. Ila mashabiki wa Steven Charles Kanumba wanaamini mtu wao ndo ameondoka na soko. Lakini kiukweli soko Bongo Movie bado ipo na watu wanaendelea kufanya. Mmoja wapo mimi naamini kabisa hajaondoka nayo yeye. Lakini niseme kitu kimoja labda kwa ufupi tu.
Ndio.
Wengi katika hao ambao wanasema Kanumba kaondoka na Bongo Movie, wengi wanakuwa wanasimamia kwamba wanasema Kanumba ndo alikuwa akifanya kazi nzuri. Hao waliobaki wanafanya ushubwada, wanafanya ujinga ujinga.
Okay.
Lakini Kanumba yeye ndo alikuwa anafanya, alivyoondoka ndo kaondoka nayo. Kiukweli kwamba kuna kitu hapa kati kiliingia. Hiki kitu kilichoingia hapa kati ndio kilikuja kuleta hiyo mitazamo.
Okay.
Kitu gani kiliingia? Ziliingia kazi za wenzetu wa nje.
Okay.
Zamani zilikuwa kazi zile hazikuwa nyingi zikiingia nchini, zilikuwa chache chache. Watu walikuwa wakitazama, lakini pia vile vile walikuwa wazalendo kutazama sinema zetu wa Tanzania.
Ndio.
Ikafanya wakawa wanazipenda za kwetu, ingawaje pia wanaangalia na hizo za wenzetu nje.
Za nje.
Lakini zilivyokuja sasa mlipuko wa kuingia sinema nyingi sana za nje, hasa series zao, watu wakaja kutambua, wakaona utamu wa sinema, wakaona uzuri wa sinema. Kuona utamu wa sinema na ule uzuri wake, wakawa wengi ni majaji.
Ndio. Okay.
Ukifanya wewe anakompea na kazi zile ambazo alikuwa kaiona za nje.
Na zile. Okay.
Sisi wa Tanzania kwanza kazi zetu ni low budget, lakini pia vile vile ni low production. Lakini wenzetu wanatumia wana budget kubwa, wana production kubwa zimekamilika. Kwa hiyo lazima tutaona kuna kasoro kwetu, kwa sababu sisi bado hatujafikia kule waliko wenzetu.
Sawa, na umesema sinema ya sanamu ya Sopanga ambapo wewe ndio kama ndio imeonyeshwa sana katika media mbalimbali na umeanzia hapo kuonekana sana.
Yeah.
Ulicheza kama nani kwenye hiyo sanamu ya Sopanga series wanasema?
Kwenye series ya Sanamu ya Sopanga mimi nilicheza kama mtabiri. Ni mtu ambaye nilikuwa nikitegemewa katika ngome, ambaye nilikuwa nikiwatabiria
Okay.
kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, lakini hili, kuna hili, ukifanya hivi itakuwa hivi. Nilikuwa nikiwatabiria. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye nategemewa katika ngome.
Katika hiyo sanamu ya Sopanga, kipande hicho ambacho wamecheza kama mtabiri, ulijiandikia wewe au kuna mtu ambaye alishauri wewe ufanye hivyo?
Ile series msimamizi alikuwa ni Musa Banzi.
Ndio.
Yeye ndo alikuwa producer wa ile kazi. Kwa hiyo kila kitu aliandaa. Mimi nilikuwa msanii kama msanii na nikapata nani part hiyo nikaicheza, nashukuru Mungu ikanitangaza kidogo.
Okay.
Yes.
Ndugu mtazamaji wa chaneli yako bora ya Ngomelo Media, bado tunapata ladha ya msanii huyu ambaye amecheza sanaa hii, tasnia hii ya sanaa, kama alivyoeleza mwenyewe. Labda wanamtabiri Shuza, na swali kidogo, umeshaoa?
Swala la kuoa ndugu yangu bado sijaoa, ila niko katika harakati za kuoa, ila bado kwanza harakati za kuoa, maana yake kuna uwezekano mwaka huu kaisha ukafata unaofuata nikaoa, au hata mwaka huu usiishi katikati hapo nikaoa.
Upo kwenye harakati za kuoa?
Kuna mambo tu hayajakaa sawa, kikaa sawa sawa.
Kwa sasa ofisi zako ziko wapi na shughuli gani hasa katika ofisi zako unafanya?
Okay. Mimi ofisi yangu iko Kivule. Kivule njia panda ya shule ndio maarufu. Lakini sehemu husika ni Silali. Ni Kivule hiyo hiyo Silali. Ofisi yangu inashughulika na graphics design, nafanya video shooting, photo shooting, yeah, ina deal na hivyo vitu.
Tangu umetoka kucheza sanamu ya Sopanga ulipokuwa chini ya kiongozi wako, sasa upo mwenyewe na zipo sinema ambazo za kwako mwenyewe. Una kundi la wasanii au na kama unalo, kuna mwalimu anayefundisha au unaishiji katika mazingira ya sanaa?
Okay. Tangu nilivyotoka kwa Banzi, still so nilivyotoka tu nikaanza kujitegemea.
Ndio.
Bado kuna watu niliwategemea. Baada ya kutoka kwa Banzi nikahama Banzi nikaja Banzi. Baada ya kutoka kwa Musa Banzi nikaja kwa Omari Banzi.
Okay. Okay.
Kwa Omari Banzi nilijifunza vingi sana. Ingawaje kwa Musa pia nilijifunza vingi zaidi ya kwa Omari. Sababu kwa Omari sikuwa mtoto. Kwa Banzi nilikuwa mtoto. Kwa Omari nilikuwa familia.
Okay.
Umeona eh? Sikuwa mtoto tena, manake nilikuwa ni kaka au mdogo wa Omari. Umeona eh? Kwa hiyo nilijifunza vingi kwa sababu nilikuwa nipo karibu sana na production. Hivyo basi baada ya pale nilivyoanza kujitegemea, sasa hivi mimi nina timu yangu. Nasema sisemi kundi, mimi nina timu yangu ya kazi. Kampuni yangu ina timu ya kazi.
Okay.
Kuna wasanii na pia kuna watu ambao wanajifunza production, lakini pia vile vile kuna madesigner wapo hapo. Sasa hivi nina watu 15
Okay.
na bado nahitaji niongeze watu kadhaa, lakini bado sijalitangaza rasmi. Nitalitangaza katika group zangu na katika page zangu.
Okay, ndugu watazamaji ama mashabiki wako wategemee sasa kuna chakula kipi ambacho umekipika ili wategemee wakiwa mkawakula?
Vyakula vipya viko vitatu.
Ndio.
Viko vitatu.
Cha kwanza,
Nafikiri hiyo iko chini ya kapeti, lakini vyakula vipo vitatu. Kwa sababu kimoja tayari kimekwisha kamilika, ni kuwaletea tu mezani watu wale. Lakini viwili hivi, kimoja kipo jikoni, kingine ndo anachagua chagua. Lakini viko sawa, viko nani, wakati wowote katika page yangu tunaweza tukatuma promo au kuelezewa wapi kitapatikana, kama kitaenda media au kitakaa pale YouTube.
uweze kutuibia siri kidogo hichi ambacho kipo tayari. Ngoma inaitwaje? Yani chakula hicho kinaitwaje ili tukae mkao wa kula na lini huenda kitakuwa kiko tayari?
Nafikiri sio kwa sasa kuibia siri japo kidogo, sio kwa sasa. Kwa sababu bado kuna sehemu hakijapita, inabidi kikapite kwanza. Sisi Bongo Movie Huwa tunaangalia mwenzetu anaandaa nini sasa ili na mimi nikaandae. Kwa hiyo sitaki wenzangu wajue nimeandaa nini na wao waandae. Nataka wajue tu nimeandaa. Kitakapokuja kiwe kimekuja.
Na wale watu ambao wanakutazama sasa, unawaambiaje kwenye channel yako wakija wafanye nini?
Ya, kwa wewe ambao bado hujasubscribe, ingia YouTube andika Mtabiri Shuza TV. Ukifika nenda kaguse alama ya maandishi mekundu aliyoandikwa neno subscribe. Lakini pia gusa alama ya kengele ili kupokea notification ya kila tunacho update. Lakini pia vile vile usisahau kushare, kulike na kucomment chochote ambacho unahisi unatamani kunishauri au kuniongezea nini nifanye. Nenda kafanya hivyo, utakuwa umenisaidia mimi na pia umesaidia timu nzima ambayo iko hapa, lakini pia vile vile utakuwa umejisaidia wewe kuendelea kupata burudani kutoka kwa Mtabiri Shuza TV.
Asante na tunashukuru kwa kufanya mazungumzo na wewe.
Mimi pia nashukuru kaka kwa kunitembelea, kwa sababu ni kipindi kirefu sana nilikuwa natamani nipate nafasi kama hii ili niweze kuzungumza na watu kama wewe, watu wajue sasa hivi Shuza anapatikana vipi, lakini leo umekuja, mimi nashukuru.
Asante. Na mimi kama nimekufumania tu hapa. Asante ndugu mtazamaji wa channel yako ya Ngomelo Media.
Nashukuru sana.
Kama vile ambavyo mmeona tumefanya mahojiano na msanii huyu na ameeleza kama alivyoeleza. Ngomelo Media kutoka katika eneo hili hatuna la ziada. Mimi hosti wako Huseni Huseni wa Ngomelo Media. Asanteni, karibuni na kwaherini. Twenze.